Msikilizaji wa Plus 255 Global Radio, kama nilivyosema mwanzo, leo studio tupo na mama yake mlezi na Twaha ambaye leo tutayasikiliza mapito ambayo kapitia Twaha. Mama Twaha, karibu studio.
Asante, nashukuru.
Tuambie mapito ya Twaha Sultan.
Mwanangu Twaha amepata matatizo ya uvimbe. Alikuwa na kidoa tu kwenye kiuno, lakini kile kidoa kikampelekea uvimbe. Ameanza kuumwa kwa kipindi kirefu sana, toka ana miaka 9 mpaka sasa. Lile uvimbe likawa likakua, limekuwa, likawa kubwa sana kama kilo 7 na pointi. Tukalifanyia operation, lakini kabla tujalifanyia lile dude ya uvimbe operation,
Umeenda kwa haraka kidogo. Mimi ni mwanzo, kama ulivyosema mwanzo kwamba Twaha ugonjwa wake ulianza uvimbe ambao ulitokea mgongoni.
ndio, na ule uvimbe wenyewe ulianza kuwa alikuwa na kidoa tu cheusi kwenye mgongo. Baada ya muda ndo kaanza kuota uvimbe. Ule uvimbe ulikwenda akafanyiwa operation ya kwanza Aga Khan. Lakini pia inaonekana kama ile operation pia ilikuwa haikwenda labda vizuri, maana baada ya muda kila siku akizidi kukua na kale ka uvimbe, ule uvimbe unazidi kuongezeka nao pia. Ule uvimbe ulipokuwa ukampelekea kublock mkojo, mkojo nao pia ukawa hautoki kabisa.
Baada ya kufanya operation.
Operation ya lile uvimbe, yani alifanyiwa kikiwa kidogo, kidogo, sio kubwa kama tulivyolifanyia lilipofika kipindi hicho.
Wakati wa mwanzo anafanyia operation uvimbe ulikuwa upo mdogo.
Ulikuwa uko mdogo. Lakini baadaye ukaja ukarudi tena. Uliporudi tena, kila anapozidi kukua na ule uvimbe unakuwa, ndio ukapelekea pia njia ya mkojo kublock. Baada ya kukua mkubwa sana, njia ya mkojo kublock, nikawa nafuatilia kliniki kwenye ule uvimbe, Moi na masuala ya mkojo.
Yaani kwa sasa hivi najisikia maumivu mabaya sana, mkojo nao unanisumbua, yaani umegoma kutoka, yaani kuna muda mwingine pia, yaani ukitaka kutoka unatoka kidogo sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wenu, naomba mnichangie tena nikafanyiwe operation.
Kwa hiyo akawa anatumia mipira tumboni kutolea mkojo. Imekwenda akafanyiwa operation ya mkojo mara ya kwanza, ikadunda. Akafanyiwa tena nyingine, nayo pia ikafeli.
Operation ya kwanza alifanyiwa wapi?
Alifanyiwa Muhimbili mwaka 2014.
Baada hiyo ni baada ya kufanyiwa ile operation ya uvimbe ambao unasema kwamba ile operation ndio ilisababisha kupata mkojo kublock.
Hapana, yani ile operation alipofanywa kale ka uvimbe kalipokuwa kadogo akawa ajambo. Lakini kila akiwa anaendelea kukua ule uvimbe ukawa umerudi tena.
Ukarudi tena ukawa mkubwa au kidogo kidogo ulianza tena kurudi?
Yani ukawa unarudi tena kwa kila anavyozidi kukua na ule uvimbe na unazidi kukua, yani ukawa umekuja kwa kasi. Kwa hiyo ndio ule ndio ukapelekea mkojo kublock 2014 ikawa. Ndio tukaanza operation za kibofu cha mkojo. Tukafanya kama operation 4 za kwanza. Zilipofeli hizo ikabidi tufanye operation ya ile uvimbe.
Operation zote nne ulifanya Muhimbili.
Operation 4 zote nilifanya Muhimbili, na hiyo ya 5
Na ilikuwa inakaa muda gani akishafanya operation alafu mkojo tena unakuwa hautoki?
yani kwa kweli haichukui muda.
Ilikuwa inafika hata miezi 6 hivi au mwaka?
Hapana, hapana. Yani ambayo ni muda mchache.
Inachukua muda mchache.
Operation ambayo ilikaa muda mrefu ni hii tuliofanya 2017. Hii ndio akakaa toka 2017 mpaka 2019 tarehe 20 ndio mkojo tena ukagoma tena kutoka. Kugoma tena kutoka ndio tukarudi tena Muhimbili, tukalazwa wiki moja.
Umesema kwamba operation ambayo ilikaa kwa muda mrefu ni operation ambayo alifanyiwa mwaka 2017 ambayo imekaa mpaka mwaka 2020 kwa miaka miwili.
Ndio.
Ndo tatizo likarudi tena. Lakini wakati wote huo ulipokuwa mkienda hospitali anafanyiwa hizo operation, daktari kikubwa alikuwa anakuambia tatizo kubwa ni nini hasa mpaka inasababisha anakuwa anafanya operation za mara kwa mara?
Wanasema kwamba hizi operation za kibofu cha mkojo ni tatizo kwa kweli. Kwa sababu hiyo kikubwa tu ni uvumilivu, tuendelee kuvumilia. Kama akifanyiwa tunaomba Mungu kwamba apone, na wao pia madaktari wanaomba Mungu mtoto aweze kupona. Lakini kwamba unakuta kwamba anafanyiwa zinafeli. Hii operation ya 11 hiyo ndo tulifanya 2017.
Ndio.
Ndo tumekaa miaka miwili. 2019 tarehe 20 akaanza tena kuumwa tena. Ndo tukalazwa Muhimbili
Tarehe 20 mwezi wa ngapi?
mwezi wa 10. Tukalazwa Muhimbili, nikampeleka tena Muhimbili, akalazwa wiki moja, akatoka, ndo tukawa tunaandikiwa vipimo, ndo kwenye gazeti la Uwazi, nikapata msaada wa vipimo kwa sababu mimi mwenyewe naishi naye mtoto pia sina uwezo wa kukidhi gharama za matibabu au kukidhi gharama za vipimo, kwa sababu mtoto mwenyewe ni yatima na mimi mwenyewe labda sio kwamba labda nafanya kazi labda za ofisini, mimi mwenyewe ni mfanya biashara tu ndogo ndogo. Kwa hiyo nikaomba Watanzania, nashukuru nilisaidiwa na Watanzania nikapata hela ya vipimo, na kwa hivi sasa mwanangu tarehe 30 amelazwa Muhimbili, tarehe 31 mwezi huu amefanyiwa operation. Kwa mpaka hivi sasa ninavyoongea Twaha yupo odini. Yupo odi ya Muhimbili, odi 14 Kibasila.
Kuna msikilizaji hapa katuma message kasema hivi kwamba umesema operation yake ya kwanza mlifanya Muhimbili na ya pili, ya tatu na ya nne. Wakati huo mnafanya hizi operation, mlishawahi kuongea na daktari labda akakueleza, samahani na kurudisha nyuma, akakueleza kwamba tatizo kubwa ilikuwa ni ili tatizo la uvimbe ambao upo mgongoni, au tatizo kubwa hasa lilikuwa ni nini alikueleza mwanzo?
Yaani kwa kweli tatizo mimi nilijaribu kuuliza kwani shida ni nini, nasema hii shida inatokea tu kwa sababu sasa hivi shida ya mkojo ni tatizo kubwa sana hata kwa watoto wadogo. Na mpaka hivi juzi daktari pia aliniandikia kipimo cha MRI ili kuangalia tatizo ni nini. Ni tatizo la mgongoni au ni nini? Kwa sababu tatizo pia la mgongoni tumetoa ile liude kubwa, lakini kuna uvimbe tena mwingine ambao ulibaki. Maana profesa nilimuuliza akasema tumemwacha hii uvimbe kwa sababu alibleed sana. Kwa alishindwa kumfanyia kile ule uvimbe mwingine ambao wa juu uliobakia. Kwa tukatoa tu ule mkubwa ambao ulikuwa na kilo 7.
Kwa hiyo akasema kwamba ule uliobaki hauna tatizo.
Tatizo unao tutatoa, lakini kwa kipindi kingine, kwa kipindi kile tena ilishindikana, maana alibleed sana kweli, alikuwa na hali mbaya sana.
Kwa maana hiyo sasa hivi ule uvimbe wa mgongoni sasa hivi haumsumbui, au kuna dawa anatumia kwa ajili ya uvimbe wake wa mgongoni?
Ule uvimbe wa mgongoni si kwamba unamsumbua, unamuuma, kuna wakati unamuuma kwa sababu si unao pia unaendelea kukua kile kilichobaki.
Kwa hiyo baada ya nani ya kufanya hiyo operation ya uvimbe wa mgongoni, na umesema ali overbleed, kwa hiyo daktari alishindwa kuendelea na kufanya hiyo operation na kumalizia ule uvimbe wa juu.
Ndio.
Sasa huu uliobaki kwa hiyo bado pia unaendelea kukua.
Bado kanaendelea kukua, lakini hakakui kwa kasi kama lile la mwanzo lilikuwa linakuwa kwa kasi.
Daktari mlivyomuuliza huu uvimbe kwa nini nao pia unaendelea kukua, alijibu nini?
Aliniambia ni kwa sababu huu umebaki, lazima na kwa sababu huu ni uvimbe lazima uendelee.
Ndio maana unakuwa.
Kwa nikawa naenda kliniki, baadaye akaniambia kwamba jitahidi ukipata hela tuje tumfanyie na hichi kilichobakia. Sasa nikaona kwamba niendelee bado huku ambapo mkojo ulikuwa hautoki kabisa. Ndio nikawa naendelea tena na operation hizi za huku ambazo tulikuwa tunafanya na Kibasila. Maana uvimbe ni kliniki yake ni kule Moi, na alomfanyia kule ni profesa wa Moi.
Msikilizaji wa +255 Global Radio, kama tulivyomsikia mama mlezi wa Twaha anasema kwamba Twaha alianza chanzo cha matatizo ambayo anayo sasa hivi, alikuwa na alama mgongoni. Tuendelee mama Twaha.
Mwanangu ameshindwa kuendelea na shule maana aliishia darasa la 5. Nilikuwa naomba serikali na Watanzania wenzangu aweze mwanangu kusaidiwa pia masuala ya shule, hata kama anaumwa Kwa sababu ili na yeye aweze kuja kutimiza ndoto zake za baadaye. Pia nilikuwa naomba Watanzania na yote pia atakayeguswa na serikali pia iweze kumsaidia mwanangu pia bima ya afya ambayo itakayoweza kusaidia katika masuala yake yote, maana inaonekana ugonjwa wake ni endelevu. Kwa tutakuwa kila siku tunakaa tunafanya tunaomba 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 misaada. Kwa kweli inaumiza sana na inasikitisha sana, Watanzania pia tunazidi kuwaumiza mno kwa kweli. Na maana operation pia zimezidi kuwa nyingi. Kweli mwanangu yuko odini saizi, nikienda kila napotoka kumuona naumia sana. Najiuliza, je, hiyo operation aliyofanyiwa.
Inasikitisha sana. Hata mimi ni mmoja wapo ambaye nimefanikiwa kumuona Twaha akiwa hana hali nzuri. Mwenyewe anajitahidi sana kujikaza na kumuonyesha mama yake kwamba yuko vizuri, lakini hali yake sio nzuri kiukweli. Twaha yuko pale hospitali Muhimbili, amefanyiwa operation ya 12 na operation yake ya safari ilikuwa ni ndefu sana. Aliingia theater ikiwa ni saa 5, akatoka kwenye saa 12, kama masaa 8 hivi amekaa theater. Twaha anahitaji msaada, Twaha anahitaji Watanzania mumuone, mumsaidie. Ni kijana mdogo sana sana sana, lakini amepitia matatizo na mapito ambayo kwa umri wake ni magumu sana. Umeniambia kwamba mpaka sasa hivi pale Muhimbili yani ukipiga mahesabu mwenyewe kuanzia kitanda, dawa pamoja na vitu vidogo vidogo, ukiacha 300,000 ile ambayo ilikuwa inahitajika ya operation, inatimia kama 700,000. Mpaka sasa hivi umejipangaje?
Ndio. Yaani kwa kweli mpaka sasa hivi yani hata sielewi, kwa sababu nilikuwa na kiakiba ambacho kidogo toka amelazwa, ina maana naenda anatakiwa kula, sifanyi biashara yoyote, ina maana ndo natoa pale pale.
Ndio.
Ni kile kiakiba ambacho nilichokuwa nacho. Kwa sababu na muda mwingi nafika tu mpaka inanilazimu nashinda pale Muhimbili kutwa nzima. Ina maana nikienda asubuhi siondoki tena mpaka jioni, kwa sababu unakuta nauli zile za mara mbili mara mbili zinaniwia pia ugumu.
Mama Twaha, una lolote la kuambia Watanzania?
Ndio. Mimi nilikuwa naomba serikali na Watanzania wenzangu, serikali pia kama waweze kumsaidia mwanangu, kama kuna uwezekano kwenda hata India au ili aweze kwenda kufanya nani, kupata matibabu zaidi, kwa sababu mbona watu wengine wanaweza wakaenda hata huko India wakarudi wakawa wako vizuri tu, wakawa wamepona. Kwa nini mwanangu ishindikane kupona? Kila siku anafanyiwa yeye tu, anachanachwana tu yeye tu, naye pia amechoka. Ananiambia mama, nimechoka, napata maumivu makali. Na kweli napata maumivu makali, wakati mwingine mpaka anaishiwa nguvu, mwili mzima anabadilika mpaka macho. Kwa kweli naomba serikali inisaidie hilo kwa mtoto wangu. Pamoja madaktari wa Muhimbili kwa kweli wanamsaidia sana, wanajitahidi mno kwa tatizo la mwanangu Twaha. Na wana wao pia wanaumia mno, kwa nini Twaha anarudi rudi kila siku? Kwa nini Twaha kila siku tunamfanyia? Basi naomba kama kuna tatizo lingine limejificha labda halionekani, basi serikali iweze kunisaidia mwanangu aweze aende hata kufanyiwa nje, ili labda tatizo linaweza likaonekana na mwanangu akaweza kupona na akawa mwenye furaha kama watoto wengine.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.